Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi anazotuneemesha katika ulimwengu huu, ikiwemo neema ya sisi kukutana hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi kwa lengo la kukumbushana, kusomeshana, kuonyeshana njia Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tufike kwake hali ya kuwa ameturidhia. Basi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii ipe radhi zake iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujayajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, kabla ya Ramadhan tulizifunga darasa zetu za tafsir kwa kumalizia tafsiri ya suratu Al-Mudaththir, na tukaelezana ufupisho wa maudhui zilizokuja katika suratu Al-Mudaththir pamoja na mafunzo mengi ambayo tumekumbushana tuliyopata katika suratu Al-Mudaththir. Leo insha Allah Taala tutaingia katika sura mpya, nayo ni suratu Al-Muzammil. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie na atufungulie milango ya elimu na maarifa na azilainishe nyoyo zetu tupate kunufaika na mauidha ambayo yamo katika sura hii. Suratul Muzammil imeteremshwa Maka na ina aya 20. Miongoni mwa wafasiri wamesema kwamba aya 19 zimeteremka Maka, aya 20 peke yake imeteremshwa Madina, na ndio sura ambayo imeteremka kuanzia aya ya kwanza mpaka 19 ikiwa kamili, kisha ikakamilishiwa na aya 20 baadaye. Suratul Muzammil pamoja na Suratul Mudaththir ambayo tumeimaliza ina mafungamano. Mafungamano hayo ni mafungamano ya dawa, ulinganiaji, na pia kuna mafungamano ya kumjenga mwanadamu au kiumbe mwanadamu. Kila moja katika sura hizo ina jukumu lake na ina maudhui zake na lengo lake kwa mwanadamu. Lakini labda kabla kuingia katika maelezo marefu ya hii Suratul Muzammil, ili tuifahamu vizuri katika maudhui ambazo zitakuja, tubainishe labda mafungamano yaliyokuwepo baina ya sura mbili hizi au sura nne pamoja na Surat Al-Alaq na Surat Al-Qalam, bi'tibar, kwa kuzingatia kwamba ndio sura zilizoteremshwa mwanzo alizoteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Surat Al-Alaq yani Iqra, na Surat Al-Mudaththir tuliyoimaliza pamoja na Muzammil pamoja na Surat Al-Qalam, Nun wal qalam wama yasturun. Tukibainisha mafungamano yaliyokuwepo baina sura hizi, tutaweza kufahamu mtiririko wa maudhui zilizokuja katika suratu Al-Muzammil. Wakati mwingine ukisoma juu juu unaona kama ni sura zilizoshabihiana baina Suratul Mudaththir na Surat Al-Muzammil. Wafasiri wanasema sura za mwanzo au mpangilio au uteremkaji wa hizi sura, kwanza ilianza Surat Al-Alaq ambayo ni Iqra, kisha ikafuatiwa na Suratul Mudaththir ambayo tumeimaliza, kisha ikafuatiwa na hii Suratul Muzammil ambayo tutaianza biidhnillah, kisha ikafuatiwa na Suratu Al-Qalam, Nun wal qalam wama yasturun. Mpangilio alioweka Allah Subhanahu wa Ta'ala na maudhui zilizomo katika hizi sura, lengo lake ni kuasisi au kuweka foundation, msingi Madhubuti kwa kila mmoja kati yetu wanadamu, kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi ambao tutaishi katika ulimwengu na watakaokuja. Msingi madhubuti wa kujifahamu yeye ni nani, nini anatakiwa afanye, atekeleze vipi, halafu yatakayokuja wakati wa kutekeleza au baada ya kutekeleza kwake yeye yanamhusu vipi. Tuanze labda kwa ufupi ufupi tu. Surat Al-Alaq ni sura ambayo imekuja kumpa mwanadamu, kumbainishia hawia. Hawia manake ni yule uhalisia wake, yeye ni nani na anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa nini iqra bismi rabbika alladhi khalaq? Anatakiwa asome, asisome kwa jicho la kawaida la kibinadamu. Asome kwa akili na jicho la Allah subhanahu wa ta'ala anavyomtaka asome. Kwa sababu ukisoma kwa jicho la kibinadamu na kiakili za kibinadamu utakuwa huwezi kufika katika lengo analotaka ufike Allah subhanahu wa ta'ala. Utapima mambo kwa mizani za kibinadamu na utapima mambo kwa kanuni za kiulimwengu. Kwa hiyo sisi tunakutaka usome bismi rabbikal ladhi khalaq. Alafu akabainishiwa yeye sasa mwanadamu mahiyatuhu ni nani? Khalaqal insana min alaq, kaumbwa mwanadamu kutokana na pande la damu. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bilqalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Halafu baada ya kumbainishia yeye ni nani, inamuonyesha huyu mwanadamu, inamhisisha kwamba mimi makhluq, yupo khaliq aliyeniumba na mimi nimeumbwa. Aliyeniumba huyu khaliq, bila shaka yeye atakuwa ni malik, ndio ni miliki. Kama atakuwa yeye ni malik, basi mimi nitakuwa ni mamluk, ninayemilikiwa. Kama atakuwa yeye ndio ananimiliki, maana yake atakuwa na haki zote za kutasarraf juu yangu. Ataniamrisha, atanikataza, atanielekeza. Malik ndio ananimiliki. Kama atakuwa na haki hizo, maana yake yeye ni malik, mfalme. Kama atakuwa yeye ni mfalme, maana yake yeye ni hakim, ndio aliyenitawala, na mimi ni mahkum, nimetawaliwa. Tayib, nini unatakiwa? Tunakutaka wewe uwe ni mtu utekeleze jukumu lako la wewe kuabudu, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati upo katika huu ulimwengu usifanye kitu kinachoitwa al-istighna. Ndio akaelekezwa kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna, kwamba wewe utakapokuwa katika ulimwengu ubaki katika cheo chako cha kuwa wewe ni mwanadamu dhaifu, unaye khaliq na wewe ni makhluk, unaye malik na wewe ni mamluk, unaye malik na wewe ni mahkum. Kwa mantiki hiyo sasa, nini wajibu wako? Wajibu wako wewe kumtekelezea ibada huyo aliyekuumba akakuruzuku, huo ndo wajibu wako. Kwa hivyo tunakutaka wewe katika sura Al-Alaq uwe katika namna hiyo, usiwe taghin, usichupe mipaka, uwe ni mwanadamu ambaye utaelekea kwa Mola wako aliyekuumba ukamtekelezea lengo kuu la kukuumba kwake, nalo ni ibada. Mafungamano yako, alaka yako, mahusiano yako baina wewe na Mola wako ni mahusiano ya abid na maabud. Wewe ni mwenye kuabudu na yeye ni mwenye kuabudiwa. Kataka abudiwe vipi? Kwa ikhlas. Tutaijuaje sasa hiyo ikhlas? Tutaijuaje namna kuabudu? Tutajuaje mwanadamu atajuaje stage yake, yeye asimame katika level gani, yeye nafasi yake ni ipi, asichupe mipaka kivipi? Ujumbe ukawa katika suratu Al-Mudaththir. Akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na sisi, ya ayuhal mudaththir qum fa'andhir. Sasa tunakupa ujumbe, peleka, fikisha, fundisha, elimisha, ongoza. Huyu tayari tushampa katika sura Al-Alaq mwanadamu ajijue cheo chake ni kipi, ajijue kwamba yeye ni makhluk anaye khaliq, ajijue kwamba yeye ni abid anaye maabud, ajijue kwamba yeye ni mamluk anaye malik. Nini anatakiwa afanye? Anatakiwa afanye ibada. Afanye vipi?
Jukumu lako sasa tunakupa, qum faandhir, simama utekeleze jukumu la kuwa wewe ni nani? Ni muonyaji, mfikishaji. Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Na yote ile sura ambayo tumeiona na maudhui zote, kwa ndani yake kuna indhar, ndani yake kuna kukumbusha, na tuliona mara nyingi Allah kakariri kukumbusha kwa namna tofauti. Kamkumbusha mara ya kwanza mwanadamu, kamuonya, kamuonya tena, kamsimamishia hoja na mengine mengi. Yote hayo kwa lengo la kumbainishia yeye na kumkumbusha kwamba wewe ni makhluk. Sawa, katika sura Al-Mudaththir. Ikaja sasa hii sura yetu, Surat Al-Muzammil. Kwenye kukumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotimiza jukumu lake la indhar, alivyokuwa yeye ni mundhir, mudhakkir, zikaja reaction kutoka kwa hao wanaokumbushwa. Tunakumbuka wao wakampa sifa tofauti tofauti kwamba yeye labda mchawi, sijui mshairi na nini na nini. Yote hiyo ni kuzuia ile ukumbusho alioletewa, aliopewa jukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kukumbusha. Haya mambo wakati mwingine huvunja moyo, na tuliona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Suratul Mudaththir mpaka akaambiwa dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda, kwamba kazi hii niachie mie. Kapewa waid nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam azifikishe, kwamba watu wataingizwa katika moto, saurihiqu sauda na mengine mengi. Lakini juu ya hivyo tuliona mpaka mwisho bado wale watu wamesimama katika msimamo wa kukataa. Kibinadamu hali kama ile inavunja moyo. Kibinadamu hali kama ile inakufanya sasa utafute msaada mwingine wa ziada. Hali kama ile inakufanya ukae ufikiri, utafute njia namna gani nifanye, au itakupelekea ugonge ukuta, uweke mikono chini. Hilo katika hii sura Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuelekeza mtume wake pamoja na sisi njia ya namna gani utataka msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala endapo hawa watu watakufanyia vitimbi katika kufikisha kwako. Isiwe vitimbi vyao vinavyofanywa ikawa ni sababu ya wewe kusimama, isiwe ni sababu ya wewe kuhuzunika, isiwe ni sababu ya wewe kukata tamaa, isiwe ni sababu. Akaelekezwa njia Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na sisi, ya ayuhal muzammil qumil layla illa qalila, kwamba njia msaada wa kwanza kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, simama usiku, usikae ukahuzunika, usikae ukakata tamaa, usikae ukaendekeza maneno ya hawa watu, maneno hayamaliziki. Njoo kwangu nitakuongoza. Qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Kwa hiyo hatua ya tatu hiyo. Hatua ya kwanza tumemfahamisha mwanadamu yeye ni nani katika Surat Al-Alaq. Katika Surat Al-Mudaththir tukatakiwa tumkumbushe, tufikishe. Kwenye kufikisha kuna matatizo yake. Matatizo hayo yatakapokutanza, Suratul Muzammil inakuongoza usende ukata tamaa, njoo kwangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, takupa miongozo ya kukutoa katika hayo matatizo yanayokutanza. Matatizo yaliyomtanza Mtume sallallahu alaihi na mengine mengi, mpaka wakamwita sahir, mchawi, wakati inajulikana wazi kama Mtume si mchawi, mshairi wakati yeye si mshairi, walimkadhibisha wakati yeye ni Sadiq al-Amin. Kwa hiyo hivi vikatia kidogo unyonge, vikatia kidogo huzuni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikashuka Suratul Muzammil, ni maelekezo kwamba zisikuhuzunishe maneno yao, tuachie sisi. Wewe unatakiwa ukimbilie kwangu, na huku ukija utapata 1, 2, 3 ambayo tutayaona katika Suratu Al-Muzammil. Halafu tena ikaja Suratu Al-Qalam, Nun wal-qalam wama yasturun. Suratul Qalam Baada ya kuwa sasa binadamu kashajijua yeye ni nani, halafu kashafikisha ujumbe kwa watu, Al-Muzammil inamtaka yeye sasa aangalie kimbilio la nafsi yake ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baina yake na nafsi yake katika suratul Muzammil. Mudaththir ilikuwa baina yake na watu wengine wa nje, ndio maana akaambiwa kum fa andhir. Hapa katika Muzammil itaambiwa qumil laila, wewe simama, wewe nafsi yako sasa. Akishakujitakasa hivyo, jambo muhimu kwa huyo atakayefikisha ni tabia njema, al-akhlaq. Ndio maana katika suratul Qalam Mtume sallallahu alaihi wasallam akasifiwa. Sifa hizi zimekuja ili kuondosha zile tuhuma zote alizokuwa akituhumiwa huko kwamba yeye ni mchawi, muongo, mshairi, sijui hivi, mfitinishaji. Zote zile tuhuma zimeondolewa katika suratu Al-Qalam, kuambiwa innaka la'ala khuluqin adhim. Na alikataliwa zile fikra zote, nun wal qalam wa masturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wewe sio mwendazimu kama wanavyosema. Wa innaka la'ala khuluqin adhim fasatubsiru wa yubsirun biayyikum almaftun. Kwa mtiririko ukiuangalia wa hizi sura nne ni kama msingi ambao mwanadamu kaekewa madhubuti, kabainishiwa kwamba wewe ni nani, wajibu wako nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili kwa sababu mwanadamu kaumbwa katika maumbile ya kusahau na udhaifu, itabidi kuwe kuna kukumbushana, unakupa jukumu la baligh, indhar, qum fa andhir. Utasimamishiwa dalili, utasimamishiwa hoja ili urudi kufahamu uhalisia wako ni upi. Atakapokuwa mfikishaji anafikisha na watu wakawa wanafanya ukaidi, basi asikate tamaa, arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, qumil laila illa qalila, baina yake na Mola wake, azaki nafsi yake. Watu watakaosema katika kufikisha kwako, yani kurudi kwako kwa Allah, sio kwamba ndo basi uache watu, ufikishe, lakini watu watakusema yule anajifanya hivi, yule hivi, yule hivi, yule hivi. Wewe usio na jambo jingine lolote zaidi ya kuzipamba tabia zako njema, kama alivyotuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita katika huu msingi aliowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kulingania. Watu wengi walioingia katika dini yake walimfuata kutokana na akhlaq zake, tabia zake. Waliokuja kuthibitisha kwamba yule sahir, wamekuja kuthibitisha si sahir. Yule muongo wamekuja kuthibitisha kwamba si muongo. Yule mfitinishaji wamekuja kuthibitisha kwamba sio mfitinishaji. Kwa hiyo akapewa hazina ya nne ambayo ni al-akhlaq. Atakaposimama mwanadamu katika hayo, basi kazi yake itakuwa nyepesi katika yaliyobakia katika jamii hii. Kajijua yeye ni nani na Mola wake ni nani, haki yake ni ipi, wajibu wake ni upi, katekeleze. Wenzake wafanye nini? Wenzake awakumbushe. Atakapowakumbusha akipata tabu, matatizo, arudi kwa Mola wake, lakini aendelee. Watu hawaachie Mola wake, yeye ndiye atajua nini cha kufanya. Hiyo ndiyo mahusiano yaliyokuwepo baina ya hizi sura nne. Nimeona nizitaje kubainisha ule mfungamano uliokuwepo ili tuone maudhui zilizokuja katika Suratul Muzammil zinatiririka vipi. Kisha katika sababu za kuteremka hii sura kuna kauli nyingi. Wengine wamesema sababu yake ni sawa sawa na sababu ya Suratu Al-Mudaththir, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhushiwa wahi akawa yeye tena akaogopa, akahofu na nini, akarudi kwa mkewe Bi Khadija akajifunika. Kwa hiyo akapewa amri ya ayuhal mudaththir ya ayuhal muzammil. Wengine wakasema sababu ya kuteremka hii sura, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kutekeleza amri ya Suratul Mudaththir ya kuwa yeye ni mundhir, akafikisha. Kufikisha kwake kukavumbua au kukasababisha kuwepo maneno ya hapa na pale ya kusemwa katika jamii kwamba Muhammad kazua jambo, Muhammad kafanya hivi, Muhammad kataka kile, anataka cheo, anataka hivi. Mengi yalizungumzwa ambayo mengine alielezwa uso kwa uso na wakubwa Quraish. Kawekwa kikao, kama unataka ufalme tutakupa, kama unataka ukubwa tutakupa, kama unataka mali tutakupa, kama unaumwa tutakutibu. Na yote hayo akayarudi kwa jawabu moja tu kwamba yeye yote hayataki isipokuwa yeye ni mjumbe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maneno hayakuishia pale, ikawa mpaka watu kutoka nje ya Makka ambao wanakuja kutekeleza ibada pale ya kijahilia wakati huo ya kwenda kutufu katika Al-Kaaba, wanapewa hayo maneno kama ni kizuizi au indhari ya kuwatahadharisha kwamba bwana, mnakuja lakini mjue kuna mtu anajiita Muhammad, atakwambieni 1 2 3, msimsikilize kwa sababu yeye ni sahir, mchawi. Maneno yale yalipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaona kwamba yanapotoka yanatoka kwa watu wa karibu yake, maami, ndugu, ndio wanaanza kueneza. Halafu wanaofikishiwa ni watu ambao hawajui, yeye hawajui na wao hawamjui. Kwa wanapochukua yale maneno yametoka kwa watu wakubwa, wanajua ni maneno ya kweli. Ikampitikia maumbile ya kibinadamu katika nafsi yake ya kuhuzunika. Mimi baada ya kuwa ni Sadiq al-Amin miaka mirefu, miaka mingi, leo nakadhibishwa, naambiwa mimi ni mwongo. Baada ya kuwa ni mtu ambaye na heshima zangu naheshimiwa na wakubwa na wadogo, leo naambiwa mimi ni mchawi, ambayo ilikuwa ni sifa mbaya kwa wakati huo. Mpaka sasa sifa ya uchawi ni sifa mbaya. Kwa hiyo ubinadamu ukampitikia katika nafsi yake ya kuwa yeye ni maneno mengi yanasemwa dhidi yake. Huzni ile ikampelekea wakati anarudi kwake kwa Bibi Khadija radhiallahu anha, akajifunika. Kujifunika huku tofauti na kujifunika katika suratu Al-Mudaththir. Kwa mujibu wa fasiri, suratu Al-Mudaththir ajifunika lakini kwa hofu ya kuhofia kile alichokiona, akamuona malaika katika maumbile yake kahofia, kwa akajifunika kwa hofu. Muzammil karudi kwake kajifunika kwa Bibi Khadija, lakini kujifunika kwa huzni, ile huzuni ya kuhuzunika kwake, karudi kwa mke wake kajifunika nguo. Ikawa kujifunika huku tofauti na kujifunika katika suratu Al-Mudaththir, ndio ikateremshwa ya ayuha al-Mudaththir, ewe ya ayuha al-Muzammil, ewe uliyejifunika. Kwa wapo waliosema sababu nuzul, sababu ya kuteremshwa kwake hii sura ni baada ya mawqif hiyo, kwamba Mtume kishatekeleza amri ya kwanza ya kutekeleza, ya kufikisha ujumbe, lakini imekuwa sasa kuna nongwa za watu wanamsema vibaya. Kwa hivyo ubinadamu ukamchukua kwa kuhuzunika kutokana na maneno yanayosemwa na tuhuma mbaya zinazoelekezwa kwake. Kwa hiyo akarudi hana la kusema, kachoka, hajui afanya nini, kajifunika. Ndio akateremshiwa ya ayuha al-muzammil. Sura hii imegusa maudhui nyingi nyingi ambazo zote hizi zinalenga kumkumbusha mwanadamu yeye kwamba kimbilio lako katika huzuni zako ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huzuni zako zitakazokupata kutokana na kufikisha kwako ujumbe sio sababu ya wewe kusimama katika kufikisha ujumbe. Watu ambao wanakupiga vita kwa namna yoyote ya maneno au vitendo, hao usiwashughulikie, wala hao si kazi yako, hao tuachie sisi. Na maudhui nyingine ambazo tutazitaja. Maudhui ya kwanza ambayo imetajwa katika suratu Al-Muzammil kuhusu amri ya kusimama usiku, al-amru bi qiyamil layl, kutoa amri Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kusimama usiku. Na hiyo wanasema wafasiri, amri ya kusimama usiku ni kinaya ya kumuonyesha mwanadamu kimbilio la kukimbilia kwa sehemu gani ambayo anatakiwa akimbilie wakati atakapofikwa na shida za kiulimwengu na shida za walimwengu. Kimbilio lako, badala ya kuhuzunika ukajifunika usiku ukalala na stress, Basi simama. Ukiambiwa simama usiku, manake uelekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni maudhui ya kwanza katika Suratu Al-Muzammil. Maudhui ya pili imetoa maelekezo au amri, ni maelekezo ya namna gani unatakiwa mwanadamu unayefikisha huu ujumbe Muislamu utahammal hili jukumu la kufikisha huu wahi, ujumbe. Nini maana kutahammal? Kutahammal maana yake ni kutokuchoka. Kutahammal maana yake ni kutosimama. Kutahammal maana yake ni kutokukata tamaa. Maana tayari amri ishakuja kule, qum faandhir. Na tulipewa, mnakumbuka vile vitu ambavyo vitakusaidia katika kufikisha kwako, rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Kwa hiyo Muzammil imekuonyesha kimbilio, shida za walimwengu hizi na ulimwengu wao, kimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku, simama, mwelekee yeye. Maudhui ya pili imetupa maelekezo ya sisi tutahammal, tustahamili, tuvumilie jukumu la kufikisha, kwa sababu utakapofikisha utakera watu. Ukikera watu watareact kutokana na kukera kwao. Reaction zao zinaweza zikakuudhi na wewe, zikakukera, zikakudhuru, zikakufanya chochote kwa namna ambayo watareact hao watu utakaowafikishia. Wamebeba umuhimu wa ibla wa kufikisha. Wewe unaweza ukafikisha katika sehemu ambayo watu hawapendi kufikishiwa. Unaweza ukakumbusha wakati watu hawapendi kukumbushwa. Unaweza ukasema jambo ambalo watu wanalifanya wakachukia wewe kusema kwao. Wewe wakareact ima wakukutolea maneno au wakakufanyia vitendo au. Amri iliyokuja katika Suratul Muzammil, wewe tahammal, beba, stahimili, lakini uendelee kubeba jukumu la kufikisha. Hiyo ndio maudhui ya pili. Maudhui ya tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa tena amri ya jambo ambalo litakusaidia katika huko kutahammal, nalo ni iqamatu sala na adau zakah, kama ilivyokuja katika sura nyingine, wasta'inu bisabri wassala, kwamba jisaidieni kwa kusubiri na kwa kusali. Kwa kama ilivyokuwa ni jambo la pili kukuamrisha wewe, kukuelekeza utahammal, kitakachokusaidia katika kutahammal hivyo ni kubaki wewe kuwa unasimamisha sala. Kwa maudhui ya tatu Allah Subhanahu wa Ta'ala kaitaja katika vitu ambavyo alivyovitaja ni kusimamisha sala. Maudhui ya nne kafundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala at-tawakkul. At-tawakkul maana yake ni kumtegemea yeye, ma'a ittikhadhi al-asbab, pamoja na kuchukua sababu. At-tawakkul maana yake ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kumtegemea huko ma'a ittikhadhi al-asbab, pamoja na kuchukua sababu. Maana yake mtu asije akasema namtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, anafikisha, mfano ndio yuko katika jukumu la kufikisha, na akajua kama hapa nikifikisha nitapata madhara fulani, mathalan nitavamiwa, nitapigwa, nitaumizwa. Asije akadhania kwamba ndio nishapewa amri kwa hiyo natekeleza. Tawakkal, lakini kutawakkal maana yake ma'a ittikhadh al-asbab. Nini maana ittikhadh al-asbab? Ushaona kwamba hapa hapapo sawa na hapa patanirudia kwa madhara, hapo itabidi uchukue hikma na busara ya namna gani ufikishe. Maana usije ukaingia ukasema bwana, sisi tumeambiwa nimwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitegemee kwake, kwa hiyo naingia. Tawakkul ma'a ittikhadh al-asbab, unamtegemea pamoja na kuchukua sababu. Sawa, hiyo ni maudhui ya nne ambayo imetajwa katika Suratu Al-Muzammil. Jambo la tano ambalo limetajwa katika Suratu Al-Muzammil, al-i'rad an al-mushrikin, an takdhib al-mushrikin, ni kupuuza Hayo maneno ambayo yatasemwa na hao watu ambao unawafikishia, wakiwa mushrikin, wakiwa usa fasiqin, hizo reaction za hao utakaowafikishia wewe unatakiwa uzifanyie al-i'rad. I'rad maana yake ni kuzipuuza. Kupuuza jambo maana yake ni kutolipa maana, kutolipa umuhimu, kutojali, kana kwamba lile jambo halikusemwa au halikutokea, kana kwamba hujasikia au hukuona. Al-i'rad. Ukipuuza itakuwa tena hakuna kitu kinachokunyonga roho, hakuna kitu kinachokusokota moyo, hakuna kitu kinachokunyima usingizi, kama ni maneno au vitendo. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepuuza. Al-i'rad. Al-i'rad hii ima upuuze kwa taghaful. At-taghaful maana yake ni kujighafilisha, au kwa Kiswahili za vijana kuzirusha. Vijana wakisema kuzirusha maana yake kama kwamba hafahamu kitu, kama hajaona, kama hajasikia, kama hajaambiwa yeye, kama sio yeye, kama halimhusu yeye. Al-i'rad kwa maana taghaful, kama hujasikia. Au al-i'rad kwa maana ya adam al-ihtimam, bila kuipa umuhimu lile jambo. Maanake hulitii katika, wanasema Waswahili, hulitii maanani, hulitafsiri wala hulifikirii wala tena hupangini jibu nini, kasema tasema mwenyewe amekwisha. Suratul Muzammil inatupa muongozo huo. La sita, Allah subhanahu wa ta'ala kamtuliza moyo yeyote katika mwanadamu ambaye atafikwa na jambo kama hilo, basi kamtuliza moyo kwamba yeye ndiye ambaye atamnusuru, atampa ushindi yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wao waache wafanye vitimbi vyao, lakini sisi ndio ambao tutakunusuru na vitimbi vyao. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anampumzisha roho mwanadamu, anamtua roho mwanadamu katika Suratul Muzammil, huyo ambaye atafikisha ujumbe kwamba wewe wama alaika illa albalagh, wewe huna jukumu jingine lolote zaidi ya kufikisha. Ukifikisha, utakaowakera watataka kufanya mambo dhidi yako, au tuachie sisi kwa maneno au kwa vitendo, wataka kukuchafua, wataka kufanya hivi, wataka kufanya vile, hayo mimi ndiye ambaye nitakunusuru. Jambo la saba, Allah subhanahu wa ta'ala akakumbusha tena, kuwakumbusha hao waliofikishiwa na hao wanaofikisha kuhusu yaliyowafika Firaun na kaumu yake. Firaun na kaumu yake walifikwa na nini? Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha. Anamkumbusha nani? Anamkumbusha anayefikisha, almudhakkir, kama ilivyokuwa Musa alivyomfikishia Firaun. Kakadhibishwa, kafukuzwa, kafanywa vile, katuhumiwa vile na Firaun. Kwa kama aliyomkuta Musa wakati wa kufikisha, atakukuta na wewe. Lakini anamkumbusha hivyo hivyo anayefikishiwa. Firaun na kaumu yake walikumbushwa mara nyingi, na mara zote walikubali kwamba walichofikishiwa ni sawa, na wakaamua kwa makusudi kutokufuata. Kwa hiyo maudhui hiyo pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katukumbusha katika suratu Al-Muzammil. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mawadhi alizozungumzia, akazungumzia yaumul qiyama na mambo yake yaliyokuwemo ndani ya siku hiyo nzito, kuwakumbusha wote wanaofikisha na wanaofikishiwa. Na maudhui ya mwisho ni maudhui ya kumpa mpangilio mwanadamu na kumkhafifishia huyu mwanadamu ambaye kapewa amri huku kumi laila illa qalila, namna gani asimame huo usiku. Je, asimame wote kucha asilale, au asimame vipi? Na anatakiwa afanye vipi, amwelekee vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala, atake msaada vipi? Kamfahamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa suratu Al-Muzammil. Kwa hiyo mtiririko wa maudhui ya hii sura ni mtiririko wa namna hiyo. Yote hayo maudhui zote hizi zinalenga Katika lengo lile lile tulilolitaja mwanzo la Suratul Muzammil la kumuongoza mwanadamu yule ambaye kaamua kufikisha kutekeleza amri ya indhar, atakapotanzwa basi apite katika njia hizi tulizomwekea ambazo akazieleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura hii Suratul Muzammil pamoja na kuwa na aya 20, yani Suratul Mudaththir ilikuwa na aya nyingi kuliko Suratul Muzammil, lakini aya hizi zimegusa kila nyanja, zimegusa kila nyanja kwa kujumuisha mambo kwa ujumla wake. Yani itataja point moja, lakini point ile chini yake ina vitoto vingi ambavyo vyote hivyo vinakuwa ni malengo yaliyokusudiwa ndani ya aya hiyo na ndani ya sura hiyo. Katika sura ambazo zimekuja na aya chache, lakini maana zake zimesheheni sehemu nyingi katika jamii, katika mambo ya ufikishaji, muamala na mambo mengine. Zimegusa kila pembe. Tutaona biidhnillah taala tutakapoingia katika kutafsiri aya hizo. Na ni sura ambayo wanasema wafasiri katika sura zilizoshushwa mwanzo mwanzo kama tulivyotaja ni sura hizo nne. Baadaye kukakaa muda mrefu hakujashuka tena wahi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anatekeleza amri zote zilizokuja katika hizi sura, na ikawa katika ibada zake, katika kusimama kwake anategemea zaidi hizi sura. Inasemekana, wanasema anaweza kaikariri sura moja mara nyingi katika kusimama kwake na kusoma kwake. Tuanze biidhnillah taala leo na aya ya kwanza ya hii sura katika kuingia kuelezana tafsiri yake kwa upana. Aya ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala kaanza kwa an-nida, wito, ya ayyuhal muzammil. Naam, inshallah nitalijibu. Anauliza maalim, hii kujifunika ni kujifunika kwa uhalisia hakikatan, kajifunika kajigubika, au kwa maana ya majazi? Kajifunika uhalisia au kajifunika kwa maana nyingine? Inshallah tutataja katika tutakapotafsiri aya ya kwanza. Aya imeanza na nida, ya ayyuhal muzammil. Ukitafsiri kwa Kiswahili, tafsiri fupi, ewe uliyejifunika, basi kwa Kiswahili. Lakini kwa maana zake pana ina maelezo marefu ya ayuha almuzammil. Aya imeanza na nida, na nida mara nyingi ipo katika namna mbili: anayeitwa akiwa karibu au anayeitwa akiwa mbali. Almunada akiwa mbali inatumika nyingine, na akiwa karibu inatumika nyingine. Ya hii inatumika kwa aliyekuwa mbali kilugha. Mtu akiwa mbali ndio anatumia ya. Ya ukitafsiri kwa Kiswahili mara nyingi utakuta imeandikwa ewe, ewe, lakini ni kitu, ni neno ambalo linatumika katika kuita. Inawezekana ikawa ina dalala sautia, dalala ya sauti, au ina dalala ya neno kalima. Yani kwenye Kiswahili kwa mfano, mtu akiwa mbali ukimuita kwa sauti kubwa ni sawa sawa na kuingiza ya katika lugha ya Kiarabu. Yani sio kama utamuita ewe fulani, unamuita kwa sauti, inaonekana kwamba huyu mtu aliyemuita yuko mbali naye. Kwa hiyo hii ya hii inaweza ikatumia dalala sautia, kisauti, na ikawa na dalala ya kalima, neno. Kwa hiyo kwenye si lazima itafsiriwe ewe, sawa? Si lazima itafsiriwe ewe, japokuwa kwenye tafsiri mara nyingi na imetafsiriwa kwamba ewe fulani, ewe mwenye kujifunika maguo, lakini ina dalala ya baid, kwamba anayeitwa yuko mbali. Lakini wakati mwingine inatumika hii ya kuita kwa aliyekuwa mbali kwa mtu aliyekuwa karibu kwa malengo. Yani Ya ni nidaa ya mbali, lakini inatumika wakati mwingine kwa kumuitia mtu wa karibu, lakini kwa malengo maalum. Miongoni mwa malengo yake anasema ni kuonyesha umuhimu wa jambo analoitiwa. Maana ya kwanza au lengo la kwanza ya kuonyesha umuhimu wa hilo jambo ambalo anaitiwa. Maana ya pili ni kuonyesha talatuf. Talatuf yani kama kuna kitu mapenzi hivi, kama kuna ukaribu wa baina ya muhitaji na anayeitwa. Kwa mfano, wakati mwingine mtu yuko pembeni yako hapa karibu, yani ukimuita tu hivi Salma anaitika. Lakini wakati mwingine unaweza ukamwita kwa sauti iliyokuwa kubwa kama mtu alikuwa kwa mbali, si kwa jambo jingine lolote, bali tu ile talatuf na mapenzi yako kwake na kujisikia raha wewe kuwa naye, ukamwita kwa sauti kubwa, fulani huyu, huyu, jina lolote utakalomuita, kama jina lake au sifa, sawa, bamkwe, shemegi, wakati yuko karibu na wewe, sawa. Dalala uliyotumia ni dalala ya mtu aliyokuwa kwa mbali, kana kwamba unamuita yuko mbali, lakini kwa hiyo umeitumia kwa sababu ya kuonyesha mapenzi yako kwake, kuonyesha kuwa na raha yako kwake na mambo kama hayo. Kwa hiyo na ya hii pamoja na kuwa asili yake inatumika lilbaid, lakini hapa imetumika lilqarib, kwa sababu anayeita na anaitwa hapo karibu. Sio kama Muhammad yuko huko anaitwa tena anyanyuke atafuta anaitwa na nani. Ni kuonyesha lutf, upole, mapenzi yaliyokuwepo baina ya aliyeita na anayeitwa. Hivyo hivyo kwa wakati huo huo ni kuonyesha umuhimu wa jambo ambalo ataitiwa. Sawa, wakati mwingine mtu yuko karibu, lakini unataka kumharakiza jambo hivi, pengine hakusikii au kashughulika na mtu mwingine, badala ya kumuita tu hivi utatoa sauti kubwa, ambayo sauti kubwa anaitiwa mtu wa mbali. Lakini kwa nini umuita sauti kubwa? Kwa sababu ya umuhimu wa hili jambo ninalomuitia, nataka awe na intibah, anisikilize nimwambie. Sawa, hiyo ni ya. Kwa hiyo hapa kaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na sisi talatufan, na kuonyesha umuhimu wa jambo tunaloitiwa. Katumia jambo gani? Katumia sifa gani katika kumuita al-Muzammil? Muzammil ina maana nyingi na inatumika hasb al-mawqif, kwa mujibu wa mawqif aliyokuwepo huyo mtu anayeitwa au aliyepewa hiyo sifa, yupo katika hali gani, yupo katika namna gani, ndivyo ambavyo itatafsirika hiyo al-Muzammil. Sawa. Al-Muzammil katika maani ya kilugha ni mutaghatti. Mutaghatti ni mtu aliyejifunika, lakini kajifunika kiasi ambacho haonekani. Mudaththir pia mtu aliyejifunika, lakini kajifunika kwa namna ambayo anaonekana. Kwa kama mtu akajifunika gubi gubi, huyo ni muzammil. Sawa. Maana ya kilugha ya neno muzammil, neno zamala ni mtu ambaye kajifunika au kitu kilichofunikwa, lakini kajifunika katika namna gani? Katika namna ambayo haonekani, maana kajifunika gubi gubi. Sawa, hiyo tofauti ya kwanza baina muzammil na mudaththir. Lakini kwenye kujifunika huku, moja kati ya maana nyingi au malengo mengi ya kujifunika kwake ndiyo ambayo yatatoa tafsiri ya halisi ya muzammil au hiyo nidaa ya huyo wito wa huyo aliyeitwa au hali ya huyo aliyeitwa. Kwa wanasema anaweza akawa muzammil iradatan linnaum, basi kwa kutaka kulala, anajiandaa kulala, kajifunika kama tunavyojifunika sisi. Wakati mwingine mtu anakwenda alozoea kujifunika, anajifunika mpaka kichwa, au anajifunika ukienda pale hujui kama mtu kalala.
Kwa namna alivyojifunika, pengine anapigwa na mkf au feni au hali ya hewa baridi, kajifunika kwa kutaka kulala. Sawa. Kwa hiyo muzammil kajifunika, lakini kwa kutaka kulala. Ya pili anasema anaweza akawa ni mtu muzammil kwa sababu ya baridi, pengine hajalala lakini baridi kali, kajipiga masueta, kajipiga na madude, yuko kitako anazungumza, lakini kajifunika kutokana na baridi. Wanasema pia lengo la tatu, pengine kajifunika khaufan, kwa sababu ya hofu aliyokuwa nayo, kahofia jambo, kajifunika kutokana na hofu yake. Maana nne anasema lengo nyingine la kujifunika li amrin, kwa amri, kwa jambo lolote, pengine kapewa maelekezo ajifunike nini ile inaitwa nyungwa, nyungu ile unaweka maji ya moto na nini unajifunika, kajifunika kwa sababu ile au kwa jambo jingine lolote, muzammil. Sawa. Au kwa sababu ya huzn, huzuni aliyokuwa nayo, kakerwa, stress nyingi, maneno, karudi hataki kusikia chochote, unayemsemesha hataki hata kusikia, kageuka kajifunika. Zote hizi ni ahwal, ni hali ambazo zinaweza kufanywa na huyu muzammil. Sawa, hiyo ni maana ya kwanza neno muzammil ya kilugha. Sawa. Maana nyingine ya kilugha neno muzammil wameitafsiri wafasiri kwamba au watu wa lugha ni mtu ambaye kabeba mizigo, hamil athqal, ni mtu ambaye kabeba mizigo au majukumu makubwa mazito, huyu ataitwa zamil. Ni mtu ambaye kwa sababu wanasema ngamia yule akibebeshwa mizigo anaitwa zamil, akiwa ngamia dume. Akiwa jike ataitwa zamila kutokana na mizigo aliyoibeba. Kwa hiyo huyu naye ambaye yeye muzammil, yeye kajibebesha mizigo. Sawa. Wengi wa wafasiri hawakuipa umuhimu hii maana ya pili ya kujibebesha mizigo, kulingana na ule utangulizi tuliosema mwanzo kwamba hili si jukumu la kujibebesha, kwamba mtu kaamua tu ajibebeshe. Ni amri aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kum fa'andhir. Katika kutekeleza kwake akukutana na mambo mazito mazito, hapo kabeba majukumu. Kwa hiyo sio aliyojibebesha majukumu. Kwa hiyo wakaiweka maana hii mbali kidogo, badala yake wakaichukua maana hii ya taghatti, kujifunika, kujigubika. Lakini sasa swali wakaulizana wafasiri hapa, ya ayuhal muzammil, nida anaelekezewa nani? Anayeitwa ni nani? Almunada ar-rasul, bila shaka akaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, inamhusu yeye peke yake? Inatuhusu sote. Sasa wakati kaelekezwa yeye, wakasema wafasiri, wametaja kama kauli tano hivi au sita, ya kwamba kaelekezewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kaelekezewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa katika hali gani? Katika hali tulizozitaja zile za kuwa yeye ni mutaghatti, kajifunika akiwa katika hali gani? Wakasema kauli ya kwanza, alijifunika Mtume sallallahu alaihi wasallam wa huwa yakhruj lailan, wakati anatoka usiku. Wapo baadhi ya fasira wakasema alikuwa anatoka usiku akajigubika kwa lengo analolijua mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alipotoka, Jibril akamshushia wahi, ya ayuhal muzammil, katika hali aliyomkuta kwamba kajifunika. Hiyo kauli ya kwanza ambao sio wengi wa fasiri wameitafsiri hivyo. Kauli ya pili wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ndo kashashushiwa wahi, na kabla kushushiwa wahi tulikuwa tunajua sote kwamba alijitenga katika pango kwa ajili ya kutekeleza ibada, akakutikana huko na malaika Jibril akampa wahi kwa mara ya kwanza, iqra. Kwa hiyo alikuwa na kawaida ya kujitenga katika mbali na mji kwa ajili ya kuitakasa nafsi yake na kujikaribisha kwa Mola wake. Kwa hiyo alikuwa akisali na kunini. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa katika hali ya tazammul, kajifunika, musta'iddan lis-sala au mutahayyan lis-sala, kwa ajili ya kujiandaa na kusali. Adhan, tafadhali. Tayeb, kwa hivyo kauli ya pili wakasema ni khitabu inaelekezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alikuwa kajigubika katika kujiandaa na kusali. Watatu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam tazammala, kajigubika, kajifunika wakati yupo na mkewe Bibi Khadija radhiallahu anha, mustanisan biha, akiwa naye wamekaa kama anavyokaa mume na mke, wakajifunika pamoja na hivi na hivi, yupo katika hali hiyo, ndio akashushiwa ya ayyuhal muzammil, kana kwamba ni kupewa maelekezo kwamba amri inayokuja qumil laila illa qalila, huu si wakati wa kulala lala, simama kidogo na vipi. Kwa hiyo alikuja hali ya kuwa kajifunika, lakini yupo na mkewe Bibi Khadija radhiallahu anha. Hiyo kauli ya tatu. Kauli ya nne wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kajigubika, wakaunganisha wao pamoja na ile haditha ya katika sura Al-Mudaththir kwamba khaufan, kajifunika kwa sababu ya kuhofu, hofu aliyokuwa nayo baada ya kumwona Jibril katika maumbile yake ya uhakika ya uhalisia. Kwa hiyo kaenda kajigubika alipomwambia mke wake dathiruni dathiruni, zammiluni zammiluni. Hiyo ya nne. Ya tano wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kajigubika au kajifunika, tazammala huznan wa hamman, kutokana na huzuni na masikitiko aliyokuwa nayo kutokana na yale aliyoyapata wakati yeye kaenda kutekeleza amri ya kufikisha, sababu alipata maudhi ya maneno, alipata maudhi ya vitendo, hali ikabadilika katika jamii, heshima yake aliyokuwa nayo watu wakamshushia wale waliokuwa hawamtaki. Kwa hiyo haya yakamtia huzni. Hii inaunganika na ile sababu ya kuteremka kwamba kajifunika huznan, alikuwa kwa sababu ya huzuni na hamu aliyokuwa nayo, ile yani masikitiko yale aliyokuwa nayo, anasikitika kutokana na aliyofanyiwa aliyoyapata katika jamii. Kwa hiyo akajifunika, akateremshiwa ya ayuha almuzammil, ewe uliyejifunika. Uliyejifunika kwa namna gani? Huznan wa hamman, uliojifunika kutokana na huzni na masikitiko na malalamiko. Qumil laila illa qalila, kuhuzunika na kusikitika sio solution, simama usiku. Hiyo kauli ya tano. Wengine wakasema ndo swala liweza Mwalimu Suleiman hapo, sio kujifunika kwa maana ya kajifunika mwenyewe dude kajigubika. Kujifunika hapa utazammul kwa maana tahammul a'ba an-nubuwa, ni kule kubeba majukumu ya unabii. Majukumu ya unabii kapua vipi? Alikuwa katika pango, akaenda mjumbe ambaye ni malaika, akamwambia kwamba leo wewe ni mtume, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, wahi umeshuka kwake. Kwa hivyo wahi kushuka imekuwa kama kitu kikubwa kimemfunika kutokana na uwezo wake aliokuwa nao tangu mwanzo. Alipoulizwa akasema ma ana biqari, mimi sio msomaji, kana kwamba kapewa jukumu sio saizi yake. Kauli hii mfasiri mmoja tu ndio aliyeitaja kwamba sio kujifunika kwa maana ya kujifunika, ni kujifunika kutokana na kubeba jukumu la unabii ambalo wakati anapewa hizi aya, wakati anashushiwa jukumu hili, alikuwa kulinganisha uwezo wake aliokuwa akiutambua yeye, uwezo wake wa kuzungumza, uwezo wake wa kufahamu mambo bila wahi, ni jukumu kubwa. Kwa hiyo kana kwamba kaveshwa guo kubwa ambalo halikuwa saizi yake, guo hilo la unabii. Wafasiri wengine wengi wamesema kauli hii kidogo haiendani na makamu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ukisema hivyo ni kana kwamba mtu ambaye hafiti katika jukumu lile, na kama hafiti maana yake hataweza kutekeleza kwa ufanisi, na kama hawezi kutekeleza kwa ufanisi maana yake risala yake itakuwa na dosari. Kwa hiyo akasema tafsiri hii ya kwamba tahammul aba an-nubuwa hii itakuwa haiendani na makamu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. So ukisema kaveshwa guo si saizi yake, manake huyo hafiti. Kama hafiti manake kutoka kuna kasoro katika utekelezaji wake, na hili halikuwepo katika shakhsia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizo ndio kauli sita zilizozungumzwa kuhusu ya ayyuhal muzammil. Khitab inaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika hali hizo, kwamba alikuwa na huzuni, wengine wakasema alikuwa na mkewe kajifunika, wengine alikuwa anasema kajifunika kwa sababu anataka kujiandaa na kusali, kajifunika kwa sababu anataka atoke usiku. Kujifunika sio maana kujifunika yenyewe, bali ni kubeba majukumu ya utume. Hizo ni maana ambazo wafasiri wamejitahidi kuzieleza au kuzifafanua kuonyesha kwamba ni dani ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Swala jingine sasa, kama ilikuwa ni da ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini asimuite kwa jina lake akamwita ya Muhammad qumil layla illa qalila? Kwa nini ya ayuhal muzammil? Na kwa nini kule ya ayuhal mudaththir? Kwa nini isiwe hivyo hivyo muzammil muzammil au mudaththir mudaththir? Kwa nini hapa muzammil? Kwa nini kule mudaththir? Na kwa nini asimuite kwa jina lake ya Muhammad qumil layla illa qalila? Wanasema wafasiri kutokana na mawqif mbili tofauti. Mawqif ya al-Mudaththir ilikuwa ni mawqif ya yeye kupewa wahi au kumuona Jibril kwa sura yake, kwa umbile lake. Kwa hiyo hofu aliyokuwa nayo, kaenda kwake anatetemeka, kajifunika, lakini hakuwa kajifunika wote wote, pamoja na tafsiri ambazo tulizitaja katika sura al-Mudaththir. Muzammil tayari kashatekeleza amri ya kufikisha. Kilichomfanya ajifunike ni moja katika hali zile tulizozitaja, sawa, ima baridi, hofu, usingizi, chochote au jambo jingine lolote. Kwa hiyo hapa ni Muzammil ansab zaidi kuliko Mudaththir. Swala, kwa nini asimuite Muhammad? Anasema kwa sababu ili wasfu huwa almuzammil umsheheni kila mtu ambaye atakuwa na jukumu la kufikisha, halafu atakuwa katika hali moja katika hali hizo tulizozitaja. Imesema Muzammil badala ya Muhammad kwa sababu angepewa yeye Muhammad ingekuwa ni da khas yake yeye kama mtu, ingetuhusu na sisi kwa sababu na Muhammad na sisi tunamfuata yeye na ni kudwa, kigezo. Lakini lengo halikuwa ni hapo, lengo lilikuwa ni kusheheni wito huu hali zote atakazokuwa nazo mwanadamu wakati anatekeleza jukumu lile la mwanzo, kum faandhir. Sawa. Kwa hiyo pengine atatekeleza akafikwa na huzuni kutokana na reaction za watu, basi itamhusu ya ayuhal muzammil, ewe uliojigubika kutokana na huzuni, amri imekuja kumil laila illa qalila. Pengine kaamua basi tena hataki tena, yeye anataka alale tu, hataki tena kufikisha. Kwa hiyo amri pia itamhusu ya ayuhal muzammil, ewe uliyejifunika kwa kutaka kulala, kumil lail, huu sio wakati wa kulala, simama. Kajifunika kwa sababu ya hofu, hivyo hivyo itamhusu ya ayuhal muzammil, ewe uliyejifunika kutokana na hofu, qumil laila illa qalila, simama uondoshe hofu yako, na zile zote tulizozitaja. Kwa hiyo umetajwa sifa ya muzammil badala ya jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili aya hii imguse yoyote, kila mmoja kwa namna ambayo yeye atakuwepo kwa wakati huo.
Umetekeleza jukumu lako, lakini ushachoka, ushakata tamaa, kwa hiyo umeamua kunyamaza, ulale tu. Taitwa ya ayuhal muzammil, ewe uliojifunika kwa sababu ya usingizi. Qumil layl, simama, kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya huzuni, kwa sababu ya baridi, chochote au jambo jingine lolote, basi khitabu hii itamgusa kila mmoja. Ndio maana ikatumika al-muzammil. Wengine wakasema kaitumia Allah subhanahu wa ta'ala kwa malengo. Lengo la kwanza tahyijan au tahjinan linnaum, sijui niseme vipi kwa Kiswahili tahjin. Tahjin maana yake kama kuonyesha kitu ubaya wake, kukikebehi kitu. Tahjinan linnaum, yani kuondosha hadhi na thamani ya usingizi. Yani kama usingizi sio kila kitu, usiendekeze usingizi ikawa wewe tena ndo unalala tu hujui nini kinaendelea. Tahjinan linnaum. Kwa hiyo ya ayuhal muzammil, ewe uliolala, iradatan linnaum, ewe uliojifunika kwa kutaka kulala. Kwa hiyo hapa itakuwa tahjinan linnaum, kuondosha kwamba usingizi sio kila kitu, hautakufaa kitu ukiona amua kulala tu. Wa irshadan lilkhawf, na kuiongoza hofu, pengine kajifunika kwa sababu ya hofu. Kwa hivyo anaelekezwa, anapewa maelekezo ya hofu kwamba kujifunika sio solution. Solution ya kitu kinachokuhofisha ni kukiface. Au tahsinan lilqiyam, kuonyesha uzuri wa kusimama, kusimama usiku taban, kuonyesha uzuri wa kusimama. Kwa hiyo ikapewa sifa ya ayuha almuzammil. Sawa, hizo ni sababu ambazo zimetajwa na wafasiri kwa nini hakutajwa mtume kwa jina lake, badala yake imekuja sifa ya almuzammil, ya ayuha almuzammil. Huu ni wito kwa yule ambaye kaamua kufikisha, akakerwa, akataka alale, akataka kusimama, basi tena asiendelee, akawa tena yeye haoni pa kuelekea, hajui apate wapi msaada. Msaada atapewa baada ya kuitikia wito. Kisha kuitwa ya ayuhal muzammil, atapewa amri qumil laila illa qalila, ambayo inshallah kesho tutakuja kuendelea katika hiyo aya ya pili ya suratu Al-Muzammil. Leo tusimamie hapa inshallah. Kama kutoka kuna swala lolote tafadhali. Naam. Alhamdulillah, naona mambo yote yako sawa, hakuna swala. Kesho inshallah tutakuja kuendelea na qumil laila illa qalila. Nini maana yake, nini makusudio yake, nini maana qiyamul layl, kinafanyika vipi? Inshallah kesho tutakuja kuelezana katika aya ya pili. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham, innaka antal rabb wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahman. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
94.5 Radio Nuur FM Tanga.